Labda tuangalie namna yetu ya kutoa elimu inawafikiaje.
Ndio.
Je, mnatumia mitandao? Maana vijana wetu wengi wako huko kwenye mitandao. Ukiandika hizi flyers zako hizi, hata kusoma hawasomi, hata vitabu havisomi. Kwa hiyo lazima tutumie mbinu mbadala. Dunia tunakokwenda huko lazima tuende kielektroniki. Kwa hiyo hilo nawapongeza. La pili, hii mifumo kama ambavyo umesema mwenyewe, muhakikishe inasomana. Mheshimiwa Rais amesisitiza hili mara nyingi. Kwa hili muhakikishe hiyo mifumo yenyewe isomane. Na mjeuri ambaye hataki kuvaa helmet, chama chenu kama viongozi mnafanya nini?
Katika vijiwe tuna taratibu zetu kwamba kama huna helmet huwezi kupaki kwenye kijiwe, na kama atakuwa yuko barabarani, kwa sababu tuna jeshi la polisi litaendelea kutoa elimu, lakini kwenye kijiwe ambacho tunapaki tutahakikisha kwamba kila mmoja anavaa helmet.
Hongera. Ili tuweze kupata manufaa ya maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, ni lazima tuache kuyafanya maadhimisho haya kuwa ya kimazoea. Yatupasa tulenge zaidi kubadili fikra na mwenendo wetu tuwapo barabarani kwa kutuelimisha kuepuka ajali na kutumia barabara kwa usahihi. Ukaguzi wa magari unapaswa kuwa endelevu na ufanyike kwa mwaka mzima badala ya kusubiri hadi kwenye wiki ya usalama barabarani kitaifa. Kwa hiyo yale ambayo yanakaguliwa mara mbili kwa mwaka na hasa mabasi yafaa yakaguliwe hata mara nne kwa mwaka. Magari mengi yanayobeba wanafunzi mashuleni yana hali mbaya ambayo inatishia usalama wa wanafunzi na madereva wenyewe. Aidha, baadhi ya madereva wa magari hayo wanaonekana kukosa weledi na uadilifu kunakosababisha madhara mbalimbali zikiwemo ajali mbaya. Ninawataka wananchi na hasa abiria katika vyombo vya usafiri kukemea au kutoa taarifa za uvunjifu wowote wa sheria za usalama barabarani na hasa kuhusu uendeshaji wa mwendokasi na usio salama au uharibifu wa barabara na miundombinu yake. Ninawaomba wadau wote wa usalama barabarani kujipanga vizuri ili kuhakikisha mnabadilishana uzoefu wa mbinu za kukabiliana na ajali za barabarani katika taifa letu.
Tatu, makofi mengi na vigelegele.